Wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa mimi Yesu nimetoka kwako.
Endelea. Mpe maiki.
Wakasadiki ya kwamba, wakasadiki ya kwamba
Kwamba
Nini?
wewe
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 ndiye uliyenituma.
ndiwe
uliyenituma. Wakakubali Wakristo kwamba Yesu ni mtume wa Mungu. Andiko linasema jina lako, Yesu anasema jina lako wewe Mungu naliwadhihirishia watu wale ulionipa ulimwenguni. Swali tena in capital letter, sawa?
jina gani? Jina gani?
Jina la ambalo ni la Mungu lililodhihirishwa na Yesu ni gani?
Ni gani?
Asante. 20:17 Yohana. Hiyo Yesu amezaliwa ama utaniambia hajazaliwa?
Asante, asante.
Sawa, mpe asome.
Hiyo isomwe sasa.
Eh?
20:17 Yohana.
Ndio. Naam.
Hiyo sasa tunasema ndo anajibu hapo.
Anajibu hapo sasa. Yesu aseme jina la Mungu ni gani?
20:17 inasema, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu
Twende. Nini? Usinishike. Nini? Mimi Yesu baba yangu na yeye.
na yeye Baba yenu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, na yeye ni Mungu wenu.
Endelea. Nini? Nini? Endelea. Atasema andiko lake, wacha niliache tumsikie anafundisha vipi. Tutolee jina la Mungu kwa mujibu wa mafundisho ya Yesu hapo.
Mungu Baba. Mungu Baba.
Kwa hivyo Yesu anajua.
Anasema Baba.
Subiri. Kwa hivyo Yesu anajua neno Baba. Anajua neno Baba.
Anajua Mungu Baba.
Huyu Yesu alikuwa ni Mswahili. Wewe subiri. Wewe hapa umeniambia Mungu ni Kiswahili. Mwenyezi Mungu ni Kiswahili. Sawa? Jehova ni Kiebrania. Sawa? Ukasema Kiarabu ni Allah. Nikakwambia sisi Mungu alituambia tutumie hilo hilo jina la Allah. Sasa wewe tuambie hili neno Baba ni Kiebrania ama ni lugha gani? Je, Yesu alikuwa anajua neno Baba?
Unajua Omari hapa tunatumia lugha ya Kiswahili.
Sijui.
Sawa eh? Subiri nimalize. Tunapotumia lugha ya Kiswahili tunafaa maneno ambayo tunayosoma hapa si ya Kiebrania wala Kiarabu. Ndio unaona hata Korani iko hapa, nafikiri imetafsiriwa Kiswahili.
5:20 Mathayo.
Subiri sijamaliza.
Sasa nimekuelewa, mpe huyo 5:20 Mathayo.
Wacha haraka. Jina
Wacha tuchukue guide kutoka kwa vitabu vituelekeze.
umeniuliza swali Omari.
Haya.
Omari umeniuliza swali. Jina la Mungu ni gani? Wacha kukimbia kimbia, unafaa usubiri nikujibu.
Haya sawa. Fafanua tukusikie.
Yes. Sasa katika Kutoka 6:2 jina la Mungu. Mungu ana majina mengi kulingana na sisi watu wa Biblia, ako na majina mengi. Sasa mimi nakupa baadhi tu ya yale ambayo nimeyasikia kwa Biblia.
Jina alilodhihirisha Yesu, jina
6:2.
Nataka lile aliyodhihirisha Yesu.
Shabani naona pale, soma 6:2 Kutoka.
Yesu, jina lako,
Ngoje kidogo. Mwalimu, hebu mpe maiki.
jina lako.
Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu.
Lapa. Na
Sawa? Yohana 20:17 ni andiko si andiko?
Ni andiko inasema kwamba msinishike, sijapaa kwenda kwa Baba ambaye nyinyi mwasema ni Mungu wenu.
Inasemaje? Taratibu, mpe asome huyu. Usibandike. Umesema mwenyewe sheria umeziweka.
Regemea.
Usiongeze, usipunguze. So mpe huyu asome hilo andiko.
Ni hivyo tu,
Hilo andiko umelitoa wewe. Umelitoa mwenyewe. Mimi nimeuliza jina la Mungu kwa mujibu wa maneno ya Yesu. Ukatoa neno Baba. Hili neno Baba lina asili. Sisi ndani ya Qur'an, sikia mwalimu, alipouliza kuhusu jina la Mungu, Qur'an imesema qul ud'u Allah, Kiarabu hiyo. Sawa? Kiswahili sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Kote kote jina limefanya limepatikana, huku Allah, huku Allah. Je, hili neno Baba ndio neno aliyotumia Yesu? Ili kwa sababu tukisoma katika secular wanatuambia majina hayabadiliki, miji haibadiliki. Hatuwezi kuita Masalani tukaiita pilipili kwa sababu masala yanatokana na pilipili, itabaki Masalani tu. We vipi? Sijui ananielewa huyu. Sasa Mungu jina lake linabadilikaje kutoka kwenye Kiebrania lije liitwe Baba Kiswahili? Huku subiri kidogo, na ndani ya Qur'ani limetajwa qul Allah, huku muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah vile vile, hakuna mabadiliko.
alijabadilika.
Sasa nataka unisaidie tu kitu kimoja. Hili neno Baba, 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 Baba ndio neno aliyotumia Yesu au alitumia neno gani?
Sasa unajua Omar, unaongea zaidi ya kufundisha. Fundisha sana.
Nimenyamaza sasa na kusikiza wewe.
Fundisha sana.
Sasa nimenyamaza.